Sifuna, ODM wamekufanyia ile kitu, na vile umeambiwa na watu wengi, Oburu has the party na hiyo group ya ODM, a small creek. You have the people, you have the people. So Sifuna, usiwe na wasiwasi. Some of us tunafanya kwa hii serikali, but we hate it like never before. Now nikwambie hivi Sifuna, God is on your side. Hata ukiangalia huyo party leader wa wenu, kama vile ulimuona jana huko Mombasa, hata kuchanganyikiwa, amechanganyikiwa from A to Z. Imagine anasema ati hakusema ati hawataki deputy president's position. Nani hakusikia akisema hawataki? Ni nani huyu hakusikia akisema hawataki deputy president, akiambia Kindiki hatutaki kiti yako? Jana anatuona wajinga sana. Jana anasema ati sasa hiyo ndio wanataka. Although sisi kama watu wa mlima tulikuwa tumetahadharisha Kindiki. Hata juzi ulisema, uliona hapa nikisema kama Waiguru wameahidiwa hiyo kiti ahamie ODM, because definitely we know hiyo kiti ODM inaitaka. Now Kindiki sisi tunajuanga hiyo kiti ni alipewa tu na Ruto, hiyo ni ya Ruto. People's President, Deputy President ni Rigathi Gachagua. So Kindiki hata hujaona tukitetea Kindiki sana, huwa hatutusi Kindiki sana. Na nishawaambia mkiona Rigathi na Kindiki matusi yao ama kuingiliana ni very mild. Si ile unaweza sema ati hapa kuna vita. Because sisi lazima hata Kindiki, hata ukiona tunasema hatutaki, hatutampatia kura, back in our mind tunajuanga huyo ni mtoto wetu, hatutaki kumuudhi wala kumkashifu sana. So ukiwa mtu mwelevu utaangalia ile matusi tunafanyanga na sisi na Kindiki, utaona ni mild, very mild, ni ile si ile matusi ama si kumuingilia sana, because we are alive to the fact that he's one of us. Sasa mtu wa ODM anaitwa Oburu kuchanganyikiwa. Unasikia jana akisema ati kuna Moribad inaitwa Azimio. One side anasema ilikufa wakati waliondoka. One side anasema hataki iguzwe, wao wako Azimio. One side unasikia akisema wataotoka, waachane na hiyo Azimio. Sasa hata hiyo ndio kiongozi Gladys Wanga. I think Gladys Wanga ananyamaza hivi, anacheka kabisa akiangalia vile huyu jamaa anachanganyikiwa, because Gladys Wanga si mtu mjinga. Gladys Wanga atajipeleka kwa one term, lakini si mtu mjinga. Gladys Wanga ni mtu mwelevu. But now wakisikia mkubwa wenu, wanasikia aibu sana akichanganyikiwa. Somebody who has zero wisdom. Kuna jamaa hapo Luo Nyanza na kujanga hapo anaitwa Broad Based Saga or something like that. A very bright man, Broad Based Saga. And every day anawa advise vile mtafanya, lakini hamsikizi kwa sababu hamtaki watu elevu karibu na uongozi wa ODM. Hamtaki watu elevu, hamtaki. That's why mnaweka huyu sycophant hapo, ati akipewa helicopter ya kumzungusha all over, yeye ni kila kitu hapo, everything. Ukiona vile alisema maneno ya Azimio, kama ilikufa na kama mlitoka, why are you bothered? Why are you bothered? Why don't you Useme wachana hiyo, wachana hiyo kitu kama wadi ilikufa. Sasa unaenda mpaka kuweka injunction kwa Registrar of Political Parties ati hamjakubaliana na vile Uhuru alifanya, vile alipatia Kalonzo Musyoka. Na yet on one side mnasema tulitoka na imekufa. Kwa nini unataka kitu ambayo imekufa? So Oburu is somebody who is amechanganyikiwa. Who can rely with Oburu? Oburu ni mtu amechanganyikiwa kabisa, si wachane. Lakini anyway, sisi hatuna shida na yeye, wacha sisi hata ule mtu tunataka kupatia salute ni Ruto. Gachagua alikuja hapa akatuambia Ruto amenunua hii chama na atafukuza Sifuna na ata make sure hii chama kimeisha. Ruto, you have succeeded, my friend. Hey, hapo hata wewe umecheza kama wewe kabisa. Ume make sure, ume reduce ODM to a village party. Take this to your good file kwamba next election ODM will be, hata haitakuwa minority, itakuwa the least party in parliament. Itakuwa na wabunge wachache sana, manake watatoka tu hapo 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 Nyanza, na Nyanza kwenyewe kama Migori na huko Homa Bay, some of the people watakuwa na UDA. So Ruto, endelea kusambaratisha hiyo chama because yenyewe inataka kuanguka kabisa, iangushe. Ruto hapo, we are supporting you, we are together there. Ruto hapo tuko pamoja, hata vile mimi I keep on blaming you, hapo umecheza kama wewe. Endelea hivyo, huo mtindo imalize kabisa. Ile wametuhangaisha miaka mingi, wacha hiyo chama iende tu periphery huko. Gachagua, na wewe kuja fagia hii mlima yote, Rift part of Rift Valley, enda Coast, Kalonzo Musyoka enda Coast, mkiwa na Gachagua. Tutaki in 2027, hatutaki anything Coast, something to do with ODM, zero. Nairobi hakuna ODM isipokuwa labda pale Kibra, ingine hakuna. Tunaona Jalang'o anakuja hapa kusema atakuwa senator wa nani? Anyway, that's a topic for another day. Gachagua, fagia Irutio Western, hatuwaelewi vizuri, hamueleweki, manake hata hamkuweza kutetea mtu wenu, mlishindwa kumtetea. It's too late, you are coming in too late. Waluhya, please, I think sijui mmeshindwa kutetea mtu wenu vizuri, but ODM Western, afadhali mchanganyikiwe hata nyinyi kama Oburu, lakini msikubali kuchagua anybody from ODM, anybody from ODM Western Region yote. Akina Otuoma pelekeni wao nyumbani, let them go home, all of them, Paul Otuoma au wacha waende. ODM wacha ibaki hapo kwa Wajaluo wachache hapo hapo, ndivyo hivyo ndivyo itakapokuwa hapo. ODM ingia, I'm telling you, nikiangalia by 2027 Ruto atakuwa amemeza vile vile NDP ilimezwa na Tinga, I mean, Tinga ilimezwa na KANU, UDA inaenda kumeza ODM kwa sababu Ruto ni smart. Ruto hapo tuko pamoja, fanya kazi Ruto, fanya bomoa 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 hiyo kitu. Thank you so much Ruto, na tunakushukuru hapo. Ukiendelea hivyo, labda tutakuja tuwe pamoja laini moja. Ukiendelea kuibomoa, ukimaliza kuibomoa, come back to us tukuambie vile ile kitu tutafanya. Thank you.